Baada ya mateso ya muda mrefu kwa upande wa Queen Darleen, hatimaye vurugu zote zimemalizika na tunaambiwa baba karudi kwa Queen Darleen. Kwa upande wa bibie Sabra kule mambo ni hovyo hovyo. Hii ni habari njema pia kwa Team Darleen, na hii pia inatufundisha maana halisi ya mvumilivu hula mbivu. Japo siku hizi bana watoto wa Kiswahili wanabadilisha sana misemo ya babu zetu wahenga. Miaka hiyo bana ilikuwa na maana kubwa hii. Tumeona Queen Darleen ups and down alizopitia, uvumilivu mkubwa ambao ameuonyesha mpaka sasa hivi tunaona mambo yamerudi kwa upande wake. Imekaje kaje hii, mumewe kafanyagaje fanyagaje? E bana, niliona pia mashabiki wengi wa Queen Darleen mmekuwa mkiumizwa sana na maisha ya Queen, namna ambavyo amebadilika ghafla, kwa maana ya muziki wake pia kutokwenda sawa, lakini pia mambo ambayo yalitokea hapa katikati, mambo za kina Nyange kujulikana sio ndugu wa Diamond Platnumz na muziki kuonekana ndio hivyo tena, mambo hayaendi. Lakini mbaya zaidi ikaja kuleta matatizo pia mpaka kwenye ndoa yake ambako bwana Isiaka mumewe huyu, kwa sababu Queen Darleen alikubali kuolewa mke mdogo. Bana, wasema mambo ya upale haya bana yanaumiza sana akili. Yani ukitaka kuolewa ni zinaitwa upari, vitu kama hivyo bana zinaumiza sana. So ukitaka kuingia kwenye hizi mitikasi wewe unatakiwa umejipanga sana. Sasa ni wakati wa mvumilivu pia kula mbivu zake. Unafahamu pia kibongobongo, moja kati ya mwanamke ambaye mimi na huwa napenda kumtolea mfano mzuri, ameishi kwenye maisha haya ya mvumilivu hula mbivu na akaja kuzila mbivu zake, basi ni mwanamke anajulikana kama Fahyvanny. Huyu ni mkewe na Rayvanny. Sisi tunamuita mkewe kwa sababu hawa jamaa wamekuwepo muda mrefu bana, hatusubiri tena ndoa ya aina yoyote, manake da, acha tufanye ni mkewe tu, watu wamedumu bana. Unajua pia kiserikali miezi 6 pika pakua inakuwa ni ndoa kabisa hiyo. Haya mengine makaratasi ni ya kuyasubiri tu, lakini Fahyvanny ni mfano mzuri pia wa kusubiri, na licha ya kusubiri muda mrefu mpaka sasa hivi bado Baba Twambombo hajataka kusema. Yani Rayvanny bado hajasema kama anakwenda kumuoa au bado ataendelea kuishi kama mtu tu na mbebe wake, manake hata pete mwanetu hajawahi. Ni ngumu kidogo kwa sababu ya leo hii hata kama inatokea labda bwana Ray anaiacha dunia, Fei kutambulika kama ndiyo mkewe wa Rayvanny bado inakuwa ni changamoto kwenye story hivyo, kwa sababu amezaa na nini, mtoto atamsaidia, lakini ye kama waifu bado itakuwa inaleta changamoto. Hatuyaombei hayo, lakini ni mfano tu. Adhi nimejaribu mimi kukugea au vipi? Bwana Ray amekuwa mgumu sana kusawazisha hili jambo. So Fahyvanny mimi humchukulia hivyo mfano wa kuigwa. Kwenye Instagram ya Isiaka ambaye ndiye mume wa Queen Darleen pamoja na Sabra. Sabra ndiye mke mkubwa ambaye Queen Darleen alimkuta kwenye ndoa aliyoingia ya Isiaka na akakutana na hizo changamoto. Mwanzo tatizo lilianza baada ya Isiaka kuonekana hakai tena nyumbani kwa Queen Darleen, lakini kubwa zaidi jamaa alifuta picha zote za Queen Darleen kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuziacha za bibie Sabra pamoja na mtoto wao. Lakini sasa hivi picha limegeuka, wanasema jini mkatakamba kageuka kwa upande wa bibie Sabra. Queen Darleen ameshare video clip akisema mwisho wa mtu yeyote anayemtegemea mganga umefika, na anasema wa kumtegemea kwenye haya maisha ni Mungu tu. Wanasema mwenyewe anasema hata mganga wako yeye mwenyewe mwisho wa siku karogwa. Da, dunia ina mambo hiyo bana, mambo yakiweza haya utaweza kweli? Anasema finally hata mganga wako mwenyewe eti amerogwa. Da, noma sana kama inafikia mganga anarogwa. Isiaka alichokifanya ni kwamba sasa hivi kwenye Instagram account yake amerudisha picha zote. Amerudisha picha zote za Queen Darleen, halafu amefuta picha zote za Sabra. Da. Bara Queen ameonekana kuwa na furaha sana, mambo kwa upande wake hatimaye ni kama yamekwenda sawa. Ndio maana anasema mwisho wa siku mtegemea mganga bana, vitu humwendea kombo. Bana, sema ukimtegemea mganga mwisho wa siku hata mganga mwenyewe huwa anarogwa. Kwa hiyo mtegemee Mwenyezi Mungu, kila kitu kitakwenda sawa. So Isiaka ndio huyo bana, na amemfollow tena Queen Darleen. Bibie Sabra huko mambo ni magumu. Da, mambo ya ukeweza haya bana, oyasikie tu. Basi sawa bana, mimi nafikiri naweza nikasign out bidii hapa. Nikakuacha unaendelea kuenjoy pia na Queen Darleen kwa sababu mambo kwa upande wake yako muswano, yanakwenda vele vele sana. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber. Nikirudi nitakuwa na story mob zaidi. Hii hapa ni Hot Chamber, si ndio eh? Sawa.